Litokalo katika kinywa changu
Hilo neno linalotoka kwenye kinywa changu Jehova Mungu, siku zote hilo neno sitalituma alafu linirudie bila kufanya mapenzi yake.
halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
Anasema nikilituma neno lazima litimize mapenzi yake.
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Hilo neno, haleluya, nikilituma likienda lazima lifanikiwe katika makusudi niliyolituma likafanya.
Yeah.
Naomba nikwambie, Mungu analiachilia neno ili litusaidie. Mungu analituma neno ili litubadilishe. Mungu analituma neno ili litugeuze.
Lakini lile neno halitakulazimisha. Mimi nimekulia Igogo pale kwa kiasi, ni wakati nasoma Mkuyuni. Kulikuwa na viwanda vya sabuni, kulikuwa na kiwanda kinaitwa Voi, kulikuwa na kingine kinaitwa Lexo. Sijui kama Voi ilikuwa ni sabuni ama Lexo. Na tulikuwa tunaishi na watu karibu 4 wanafanya kazi kwenye kiwanda hicho cha sabuni. Lakini sikuwahi kuona watu wachafu kama wale jamaa. Mtu mmoja akasema, wanafanya kazi wapi? Wanabeba mizigo kwenye kiwanda cha sabuni. Nikauliza, sasa mbona ni wachafu? Mzee mmoja akaniambia, we bwana mdogo, sabuni itakurukia ikuoshe kama hutaki. Kumbe unaweza kufanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni na bado ukawa mchafu. Si wote wanafanya Coca-Cola wanakunywaga soda. Wengine wanaweza kuziangalia mwezi mzima, hawatoi hela na kununua. Unaweza ukawa kwenye kanisa hili na injili zote hizi na mafundisho haya, lakini bado ukawa ni yule yule.
Lengo la neno ni tubadilike.
Sema amina.
Tugeuzwe tuwe kitu kingine. Mungu akiangalia sema, yes, nina watoto wanaotii, yes, na watoto wanaofanya. Na Mungu anataka utoke level hii uende level hii, utoke level hii uende. Na Mungu anapokuinua hakuinui tu katika mambo ya kiroho, anakuinua kiroho, anakuinua kiuchumi
kabisa. Mungu gani sasa anayeinua kiroho tu? Mimi sitaki kiroho tu.
Rika mama mama masata yente rebelebo.
Leta mchango.
Unafurika kiroho,
unafurika na hapa, unafurika na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mama mmoja alikuwa anatusumbua kanisani, msengenyaji, lakini akianza kuomba, mimi mwisho nikagundua analia sana kwa sababu anatubu maneno yake.
Watu wamemaliza mpaka muende
mumwekee mkono. Mwisho nikamuita ofisini, wewe una shida gani? Mwingine naye namkumbukaga yule alituita. Naambia wewe unakaa. Toa ujinga wako hapo. Kumbe alitoaga mimba, mume wake alimwambia ukiongeza mtoto wa tano utamula mwenyewe. Si mimba ikaingia. Akatoa. Sasa naliaga ni kama naonaga kale katoto eti kanatokea kila ikiwa ibada kanatoka. Nyinyi mnafikiri nalia amefurika. Kanisani kuna vitu. Sisi tunafikiri amefurika, kumbe kale katoto eti kanamtokea kanamuonesha hivi vidole.
Nako kanamfuata kililia huku kwa yeye alikuwa anadunda dunda kama tennis. Wachana na kudunda dunda kama tennis. Kama kuna dhambi ilifanyika, dawa ya dhambi ni kuitubia na kuomba rehema, unaanza upya na Bwana.
Nikamuuliza, mbona naitaka wa kutubisha hauji? Naona aibu mchungaji, unajua mimi ni kiongozi ndani ya kanisa. Kiongozi ndio hatu. Ni kama wanaume. Wanaume wanakufaga na mapresha eti hawezi kulia. Mimi ni mwanaume nitaliaje? Wewe ni mwanaume kuliko Yesu wewe. Mimi nawauliza, wewe ni mwanaume kuliko Yesu? Salilia. Wewe lia uondoe mauchungu, usipe mapresha.
Eti mwanaume ni mganga, wewe ni ngangari kuliko Yesu, yalimzidi akalia.
Hello,
hello. Lama sabachthani.
Ndivyo lilivyo neno.
Mimi napenda neno. Pokeeni neno la Bwana watu hii. Neno likuinue, neno likuponye, neno likubariki, neno likuhuishe,
Neno likupe kufanikiwa. Neno la Mungu ni mafanikio. Anasema nikilituma halitanirudia bure. Na mchana wa leo amenituma na neno. Kuna mtu unainuliwa, kuna mtu unabarikiwa, kuna mtu unaponywa, kuna mtu unapokea muujiza. Mimi sijui njia atakayoitumia, lakini kuna mtu Mungu anakutendea. Kuna mtu hautabaki mahali umekuwa. Wewe fanya mambo matatu: msikilize Bwana, tii maagizo yake na uamini.
Wengine hawatoi maana hawaamini. Mnatoa kwenye harusi sana maana mnaamini itakuwepo na ulichokitoa utakula. Ndio maana unapiga keki.
Tumechanga hapa sisi
Yohana 5:2.
Yerusalemu penye mlango wa kondoo
huko Yerusalemu. Kuna mlango kwenye lile jengo laitwa mlango wa kondoo. Kondoo au waumini hawakuwa wanapita kila mlango.
pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
Hapa palikuwa na kisima kwenye huo mlango wanaoingilia waumini, kimewekwa kinaitwa Bethzatha, kina maji ndani.
nayo ina matao matano.
Ilikuwa kama na milango mitano lile bwawa, huku huku huku.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, ngoja maji
Na wakifanyaje?
Wanangoja maji yatibuliwe.
yatibuke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibua
Aliyeingia wa kwanza ndani ya yale maji.
akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Sawa.
Na hapo palikuwa
Hapa palikuwa na mtu
na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
mgonjwa, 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 miaka 38 yuko pale.
Yesu alipomwona huyo
Akaja na neno. Yesu alipomwona,
amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi.
Singoja kidogo. Yesu kumbe alijua huyu mtu amekuwa katika hali hiyo siku nyingi. Nataka nikwambie hali yako Yesu anaijua. Hali yako ya miaka mingi Yesu anaijua. Na kwenye madhabahu hii leo aachilie majibu yako kwa jina la Yesu. Tena
Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yes.
Yesu akamwambia, unataka kuwa mzima? Unajua kuna mambo mengine watu hawataki. Hawataki kuponywa, hawataki kuinuliwa, hawataki kubarikiwa. Hausemi hautaki, lakini matendo yako yanaonesha hutaki. Maana kama haufanyi vile Yesu anaagiza, utainuliwaje?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa,
Hayo maneno ndio nayatafuta.
ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine,
Ninapokuja mimi
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
anani overtake.
Yesu akamwambia,
Akatamka neno,
simama, jitwike godoro lako uende.
simama, jitwike godoro lako, nenda.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Simalize utamu. Funga tu hata Biblia yako maana sisomi tena. Nisaidie kusema amen. Sasa nisikilize na uniangalie.
Amekaa kwenye shida miaka naumwa. Bahati mbaya ya yule rafiki yetu, macho yake yote, matumaini yake yote, fikira zake zote, imani yake yote aliiweka kwa watu.
Sasa sema ehe.
Watu huwa wanachoka. Na wewe mgonjwa, kuna wagonjwa wengine ni wagonjwa lakini wazito. Sasa wakimnyanyua
Ile kumpeleka wanasema, mtu mwingine anarukia ndani anaponya.
wamefika mahali wamechoka, wamemwacha peke yake. Nikwambie neno, mtu wa Mungu, watu usiwatumainie 100%. Watu huwa wanachoka, watu huwa wanatuacha. Hakuna mtu anayetaka kubeba mizigo, hakuna mtu anayetaka kupelekewa shida. Wakikuona shida zimezidi, wote wanarudi reverse mpaka zitakapopungua, waone na wewe mkienda mahali kusema na wewe unalipa, ndipo wanakuambia twende tukale, maana wanajua ikipungua na wewe utajazilisha. Lakini wakijua wewe unangoja hata 100 mpaka walipe wengine, tunakukwepa. Ndivyo tulivyo. Urafiki wa wanadamu una sababu.
Yes.
Ndio maana mimi mtu akinipenda sana najiuliza, mbona amenipenda hivi, anataka kunitoa upepo? Lazima nijiulize. Mimi ukiniambia mchungaji, unajua nakupenda, lazima nikuulize kwa nini.
Pamoja na pasta nakupenda.
Nikamuuliza kwa nini Injili? Napiga kaji nasikia raha. Kumbe nikizeeka nikawa sina Injili, upendo unaisha.
Nakupenda manini uimbaji. Upendo wa wanadamu una sababu. Zile sababu zikiisha wanakuacha. Ndivyo walivyo.
Upendo wa Mungu kwetu hauna sababu. Alitupenda hata tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sasa watu wakamwona huyu jamaa, mbona ametubeba mzigo? Wakaanza kutoka mmoja mmoja, akabaki peke yake. Kwa hiyo anachomwambia Yesu, anamwambia Bwana, niliwategemea watu,
niliwatumainia watu, sasa kupona ninataka, lakini shida Baba,
sina mtu wa kunitia kwenye bwawa maji yanapotibuliwa. Hiyo ndio ilikuwa pointi yake, sina. Nazungumza na mtu fulani hapa kabla niombe, ambaye umeachwa peke yako. Wakati unaoa walikuambia bro, usio na shida, na watu wamekupita mara nyingi. Yesu akamwambia yule jamaa,
umepitwa mara nyingi, wamekuovertake mara nyingi,
nimekuja na majibu yako. Sema amina.
Nimekuja na majibu yako leo. Siji na mtindo wa kukubeba, nikupeleke kwenye kisima, nikupeleke kwenye maji. Na kwa taarifa yako, mimi ndio nilikuwa na watuma wale malaika. Sasa leo nimeamua kuja mwenyewe, nina njia nyingine na ninalijua tatizo lako, wala nimechoka kutuma. Leo nipo sasa. Ninyi mifupa, ninyi magonjwa,
lisikieni neno langu. Ndipo akamwambia Ile kutamka ugonjwa ukapata taarifa.
inuka.
Unajua Biblia inasema neno la Mungu ni kama nyundo, lakini nyundo ikikaa hapo isipotumiwa haifanyi kazi. Neno la Mungu ukilisoma na kuliangalia, usipoliapply
haitafanya kazi.
Ukiangalia sabuni inafanya kwenye kiwanda cha sabuni, chukua sabuni wewe, nenda bafuni, fungua maji, supu,
paka, ndipo inafanya kazi. Ili neno ni kweli unalo, Biblia unalo, lakini haulitumii, hauliamini, haulitii linavyoagiza ili liweze kufanya kazi ndani yako.
Ni kama mtu alikufa na njaa, walipomkagua wakamkuta na mkanda unauzwa 100,000. Si angeuza hata 25,000 akanunua chakula. Utalia shida, utateseka, na Biblia unalo, unalibeba likubwa. Mimi najishangaa
toka miaka, mbona ubadiliki?
Unafikiri litakurukia lifanye kazi ndani yako? Hauliamini, haulitii, haulisomi, haiwezi kukurukia. Ni lazima lile neno nilifanyishe kazi,
niliamini, niwe mwaminifu, nilitii, ili niwe na sababu ya kudai. Yesu.
Sasa inuka. Akatii, akaamini. Nainukaje? Angemuuliza nainukaje na unajua. Lakini alipoliamini neno akasema amesema niinuke. Akiwa amelala akaanza. Alipoanza akasikia miguu inatiwa nguvu, mikono inatiwa nguvu, akainuka. Aliamini, alisikia na alitii na kusali. Nataka nitamke neno juu yako. Simama kwa miguu yako miwili mchana wa leo. Biblia